Good evening once again and welcome. My name is Tom Mboya.
I am Muchoma Udim. Talk to us on all our social media platforms at KBC Channel 1, on X, Facebook, and YouTube. Our sign language expert tonight is Susan Thuku.
And straight to our lead story, and we are taking you to Nyeri. President William Ruto has defended the NYOTA initiative against claims that it cannot solve Kenya's unemployment problem.
The president, who presided over the launch of disbursement of Nyota Business Startup Capital to over 6,000 youths from Mount Kenya West region, said his opponents have no development record to present to Kenyans less than 2 years to the general election.
Giverson Maina opens our coverage with that report tonight.
President William Ruto and his Kenya Kwanza Brigade on Monday pitched tent in Nyeri County for a second day. The president presided over the distribution of Nyota Business Capital to 6,982 young entrepreneurs drawn from Nyandarua, Murang'a, Kirinyaga and Nyeri counties. Each of the beneficiaries received 22,000 shillings via mobile money.
Hiyo ni pesa ambayo mmepatiwa na wananchi na serikali ya Kenya.
Niko na kiosk, unga tu na mchele, soda, but I'm planning hapo nje nijenge ka kibanda hapo, niongeze malemale na niendee makaa.
Haki ni serikali ikuletee maneno kama haya, lakini ni jukumu yako pia ujitokeze, ushikilie hii opportunity, ujiendeleze. Mifano iko mingi ya watu ambao walianza chini kama nyinyi na wameendelea.
The head of state used the platform to push back claims by Wiper's Kalonzo Musyoka and his opposition allies that the Nyota Initiative is a mere handout.
Unajua shida hii ya Kenya for a long time, anything that is done inafanywa na lenses ya siasa, lenses ya siasa, siasa kidogo. Ndio mi naona ndugu zangu wengine hapo wanajaribu kusema, oh, president ameenda anapatia vijana 50,000 kwa sababu anataka kuwahonga. Sasa mi nataka niwaulize vijana wa hapa, mliulizwa mkuwe wa chama fulani ndio mkuje hapa?
Even as we express our views, let us love our country, let us protect our nation, let us not harm the interest of our country.
The president also commissioned the PCEA Nyamashaki Comprehensive School in Nyeri Town before inspecting the Marua interchange, where he addressed the residents, telling off the opposition figures of a contest for the influence of the Mount Kenya region.
Hapa nimejenga makanisa na nyinyi, hapa tumejenga barabara na nyinyi, hapa tumefanya mambo mengi pamoja na nyinyi. Ati kuna mtu anaweza kusema atakuja kuharibu urafiki tumejenga kwa miaka 20, ati aharibu kwa mwaka moja? Hiyo inawezekana?
The first in command sustaining attacks on the opposition, saying they are yet to present any tangible agenda to the country with less than 2 years to the general elections.
Si nyinyi ndio mnaamua kura ya mjumbe? Si nyinyi ndio mnaamua kura ya gavana? Si nyinyi ndio mnachagua rais? Ni kweli ama si kweli? Huku Nyeri mtu anachaguliwa kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Mtu anachaguliwa kwa sababu ya kabila ama kwa sababu ya kazi? Mtu anachaguliwa kwa sababu ya vitimbi ama kwa sababu ya kazi?
Rais wa Jamhuri ya Kenya.
The president also officially opened the Karatina Marigiti Modern Market before inspecting Karatina Affordable Housing Project. President William Ruto says his administration has put down solid plans on how to create job employment opportunities for the Kenyan youth, while also slamming the opposition figures who says the Nyota Initiative Fund is too little for business. Giverson Maina, Prime Edition, Nyeri County.